Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii njema ambayo ametupa. Niendelee kukaribisha mno ndugu msikilizaji na mtazamaji katika kipindi cha Morning Glory katika siku hii ambayo Mungu ametujalia, siku ambayo ni njema na ya furaha, na siku ambayo unaona hata kama umeamka una mawazo, lakini furahia ya kwamba Mungu amekupa uhai, Mungu amekupa fursa nyingine, Mungu amekuongezea mwaka, Mungu amekuongezea siku, wiki, mwezi. Mungu amekupa zawadi ambayo mpenzi wako asingeweza kukupa, mume wako asingeweza kukupa, mke wako asingeweza kukupa, kiongozi wako wa nchi asingeweza kukupa, kiongozi wako wa kidini hawezi kukupa. Kwa hiyo katika nafasi uliopo, mshukuru Mungu kwamba Mungu asante, umenipa zawadi ambayo ni ya kipekee katika siku ya leo. Kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu pamoja nawe. Asante Mungu kwa kutujalia siku nyingine. Asante kwa kutupa nafasi ambayo kipekee tunaona wazi kabisa kwamba umetupendelea. Hatukustahili, lakini tunaomba utusamehe pale ambapo hatujatenda vilivyo, pale ambapo tumefanya vibaya. Tunaomba uturehemu, utuoshe kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, tena iliyokuwa ya pekee kuliko damu zingine zote zilizowahi kumwagika kwa ajili ya uovu wa mwanadamu. Tunaomba utusaidie tunapoendelea kujifunza neno lako, ukatufungue masikio yetu ya ndani na macho yetu ya kiroho yaweze kuona, yaweze kusikia, masikio yetu ya kiroho yaweze kusikia lile ambalo unataka tulisikie. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajiachia mikononi mwako, tukijua ndani ya mikono yako, tukijua ndani ya himaya yako, ndani ya ufalme wako tunao uzima na tunao ulinzi na tunayo afya, tuna nguvu ambayo inatusaidia kwenda, inayotusaidia kusimama, inayotusaidia Mungu kufurahi, inayotusaidia kuwa na nguvu. Katika jina la Yesu ninaomba uwe nasi katika kipindi hiki. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba haya nikiamini, na kila mtu mwenye pumzi na aseme amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nikukaribishe sana katika kipengele cha pili ambacho leo tunaenda kuzungumza kuhusiana na uhusiano wa familia na ndoa. Jana tulianza kujifunza swala zima au kichwa cha somo kinasema kusudio la Mungu kuhusiana na familia. Na sijapenda kuenda kusema familia aina gani. Ninajua kabisa ya kwamba ziko familia za Kikristo, ziko familia pengine za kipagani, ziko familia, lakini sikutaka kwenda huko. Natamani ujue kabisa familia yoyote unayoiona, iwe kwa jina lolote unalolisema, unalolijua, unalolitamani kuliweka, lakini ujue ni familia ambayo ilitokana na familia moja ya kimbingu, familia moja ya kimungu kutoka kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hakuna yoyote ambaye anaweza kujisifu kwa namna yoyote, kwa status yoyote. Sisi sote msingi wetu, familia yetu ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye tuliona siku ya jana ya kwamba anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa leo tunajikita katika kuangalia uhusiano uliopo kati ya familia na ndoa. Tunaendelea kuzungumza habari ya kusudio la Mungu kuhusiana na familia. Na ninatamani uone katika kipengele hiki mambo yafuatayo, ya kwamba ziko familia. Tunapozungumza habari ya familia, hatuzungumzi tu habari ya mke na mume na watoto, lakini tunazungumza familia kwa maana ya jumuiya ya watu wanaokubaliana, wanaoishi pamoja kwa makubaliano na wenye malengo maalum katika kustawisha maisha yao ya kijamii na katika kustawisha maisha yao na watu wengine. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya familia, usije ukakimbilia tu kuangalia familia iliyo na baba, mama na watoto. Kumbuka ya kwamba siku hizi kuna familia ambayo yuko baba, mama hayupo. Kuna familia ambayo imeundwa pengine baba peke yake analea watoto wake. Sasa sitaki kuingia kwenye hivyo vitu, tutakuja kuzungumza baadaye. Ninachotamani ukione katika ujumla wake ya kwamba si kila familia imeanzishwa na ndoa. Si kila familia imeanzishwa na ndoa, ingawa Tungetamani sana kulingana na mafundisho ya dini zetu, tungetamani familia ambayo tunasema ina uhai au familia iliyo imara yenye balance ya jenda zote mbili, ni familia ambayo baba yupo na mama yupo, lakini pia Mungu akawajalia kuwa na watu wanaowalea au waliowazaa. Sasa katika siku ya leo ninachotamani ukione ni kwamba ndoa na familia ni miundo au mifumo muhimu sana katika maisha ya kijamii na jamii ya mwanadamu. Ni muhimu sana, ingawa zinaunganishwa pamoja kwa njia ya vitu mbalimbali. Kwa mfano, naunganishwa na tamaduni. Ziko tamaduni ambazo zinaeleza ndoa iweje na familia iweje, lakini pia tunaona ziko sheria za nchi au sheria za kidini ambazo zinaeleza namna ambavyo ndoa na familia vinatakiwa kuwa. Ni jambo zuri kabisa. Lakini Biblia inazungumzia familia na ndoa kama mifumo ya maisha ambayo yaliasisiwa au yalianzishwa au yalitengenezwa, yaliundwa na Mungu kwa ajili ya manufaa ya jamii ya mwanadamu. Kumbuka siku zote hivi vitu, ndoa na familia, ni kwa ajili ya kuleta manufaa kwa ajili ya jamii ya wanadamu. Ukiona familia au ndoa inaanza kuleta vurugu, vinaanza kuleta mitengano, vinaanza kuleta uchungu, vinaanza kuleta kukosesha amani, ujue kuna tatizo. Na hilo tatizo sio Mungu amelianzisha. Na hilo tatizo ujue kabisa halikuwa kusudio la Mungu. Ujue hilo ni tatizo ambalo aidha limeanzishwa na shetani kupitia njia mbalimbali na ulaghai wake, na yawezekana pia linaweza ikawa ni tatizo ambalo limesababishwa na watu wanaozunguka, marafiki wabaya, watu ambao hawapendi kuona watu wakiwa na amani, watu ambao hawapendi kuwatakia wengine mazuri. Kwa ukiona familia au ndoa imeanza kuwa na shida, fahamu kabisa kuna kitu kibaya kimeingia. Lakini msingi wa awali kabisa, Mungu hakutamani kuona kuwepo na vitu vigumu au kuwepo na mapigano, kuwepo na mashindano, kuwepo na ugomvi kati ya watu wawili ambao Mungu amewakutanisha. Na tunasoma katika kitabu kile cha Mwanzo 1:27 mpaka 28, inaweka wazi kwamba ndoa na familia ni mpango halisi na thabiti wa Mungu kabla ya kuwepo mpango wa kijamii, kabla ya kuwepo mipango ya kidini, kabla ya kuwepo mipango ya kisheria, sheria mbalimbali za vyombo mbalimbali vya kisheria, vya kijamii. Hii pia inatusaidia kuona wazi kuwa sio bahati mbaya kukuta mtu amezaliwa kwenye familia fulani, hata kama kwa macho ya kibinadamu hiyo familia pengine ina madhaifu mengi. Sio bahati mbaya, usije ukadhani ni bahati mbaya. Lakini pia sio bahati mbaya kukuta mtu yupo kwenye ndoa au mahusiano fulani ya kimapenzi na mtu mwenye pengine na tabia mbaya, mwenye tabia ambazo ni ngumu kuzivumilia, mwenye mwelekeo ambao pengine ni mgumu kuelewa. Ninatamani uone hili kwa sababu haya yote hutokana na ukweli kwamba vitu vingi huanza kwa imani, huanza kwa imani kabla havijawa halisi. Vinaanzia kwa imani, vinaanza kwenye ulimwengu tusiouona kabla havijaonekana katika ulimwengu tunaouona. Hapa natamani uelewe kwamba sio bahati mbaya kujikuta upo kwenye familia uliopo, kwa sababu haujawahi kupewa nafasi ya kuchagua mahali ulipotakiwa kuzaliwa, wala haujawahi kuchagua pengine ni wazazi wa aina gani, weusi, weupe au wa taifa fulani. Hujawahi kupewa hiyo nafasi. Kwa hiyo kama hujawahi kupewa hiyo nafasi, usijisumbue kujiuliza kwamba kwa nini nilizaliwa kwenye hii familia. Mshukuru Mungu na uwe na imani ya kwamba Mungu alikuachia, aliruhusu uzaliwe katika familia hiyo uliozaliwa kwa sababu alikuwa na kusudi ambalo sio lazima uwe mzungu ili litimie, sio lazima uwe Mwafrika ili litimie, sio lazima uwe mweusi ili litimie. Ufahamu kabisa Mungu alikuwa na kusudio. Lakini kwa wale walio kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa wale walio katika mahusiano ya ndoa, tusidhani kwamba kujua madhaifu ya mwenzi wako au rafiki yako ndiyo sababu ya msingi ya kuthibitishia kwamba kulikuwa na hitilafu katika kukutana kwenu. Mara nyingi sana tunapokutana na changamoto ndipo tunapokuwa tunajipa majibu ya watu tulionao kwamba Hii changamoto inaonyesha kwamba sikufaa kuwa na mtu fulani, sikufaa kukutana na huyu mtu. Lakini kumbuka, katika mazingira yote utakayokuwapo, Mungu anapotukutanisha na watu, wawe wazuri wawe wabaya, kuna kusudi nyuma yake. Nazungumzia hivi kwa sababu zipo ndoa na yapo mahusiano ambayo msingi wake ulitawaliwa na migogoro tangu siku za kwanza. Lakini mwisho wa watu hao unashangaa umekuwa ni mzuri, na wanafika mahali wanasema Mungu asante, na wanafurahia kwamba kule mwanzoni kulikuwa ni kugumu sana. Kwa mfano, angalia mfano wa Mwanzo 29. Mwanzo 29 tunaona jinsi ambavyo Yakobo alipitia changamoto nyingi akiwa anatafuta kuwa na Raheli. Unaona, alilazimika kufanya miaka 7 mingine ili aweze kumpata yule Raheli awe mke wake. Ingawa mwisho wao walifanikiwa kuwa pamoja kama familia na wakawa na furaha, ingawa tayari aliingia katika commitment kubwa, lakini unaona jinsi ambavyo mwanzo wake ulikuwa ni mgumu, lakini mwisho wake ukawa kuwa ni mzuri na wakaishi, na tunaona taifa kubwa ambalo Mungu ameliweka kama mfano wa mataifa ambayo yanamtegemea Mungu likazaliwa kupitia familia hii ambayo tukiitazama haikuanza katika hali rahisi. Yakobo alipitia wakati mgumu. Ndugu yangu ninayezungumza na wewe, yamkini kabisa ukiangalia mwanzo ulikotoka, maisha yenu ya kiuchumi, maisha yenu ya kukutana, maisha yenu pengine ya kifamilia, hayaridhishi wala hayatii moyo. Lakini natamani ujue, angalia mfano wa Yakobo ya kwamba licha ya ugumu aliopitia, lakini bado mwisho wake, kwa sababu alikuwa anamtegemea Mungu, mwisho wake ukawa ni mwisho ulio mzuri. Lakini pia tunaona familia ya Nabii Hosea na mke wake Gomeri. Hii familia ilikuwa ya kipekee, ya kipekee kabisa. Haikuwa familia yenye mfano mzuri kabisa ukisoma. Lakini nyuma ya hili familia tunaona Mungu alikuwepo na aliruhusu ile ndoa na ile familia iwepo. Unaweza ukasema, mchungaji, kwa nini unazungumzia hili jambo? Kwani Hosea na Gomeri walikuwa na shida gani mke wake? Angalia, tusome kwenye kitabu cha Hosea 1:2. Hosea 1:2. Nakupa tu kama dondoo familia hii jinsi ilivyoanza. Biblia inatuambia hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Imagine, Mungu anamwambia akamtafute mwanamke mzinzi, lakini pia hata watoto wake watakaozaliwa wanaitwa watoto wa uzinzi. Lakini kwa sababu gani? Unaona mbele yake anasema ni kwa sababu nchi ile ilikuwa inafanya uzinzi. Imagine leo ingelikuwa, maana yake ni kwamba Mungu aliruhusu kabisa. Unaweza ukasema ingelikuwa ni leo, Mungu anaruhusu mtumishi wake tena nabii aende akaoe mwanamke mzinzi. Imagine Mungu aliruhusu Hosea na Gomeri waingie kwenye ndoa na kuwa familia ambayo iliundwa kwa kusudi la Mungu. Lakini nyuma, katika macho ya kibinadamu, I say, ilikuwa ni familia isiyokuwa na mfano mzuri. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba ukiendelea kusoma katika kitabu cha Hosea, kuna wakati Hosea anaenda mpaka kumchukua mke wake akimkuta yuko na wanaume wengine, na anamchukua na anamrudisha. Imagine, mtumishi wa Mungu. Ingelikuwa ni leo mtumishi wa Bwana mpaka wa mafuta anakutana na mwanamke ambaye anaenda kulala na wanaume wengine, au unakutana na mwanaume ambaye ni mzinzi, ni mzinifu, ni mwasherati. Alafu unaona kabisa Biblia inatuambia Mungu alikuwa nyuma yake. Unafikiri tu ingekuwa mimi na wewe, fikiri tu tungeweza kusema nini tunapoona ndugu au rafiki anaingia kwenye mahusiano na mwanamke au mwanaume mwenye tabia mbaya, sio tu uzinzi au uasherati, mwenye tabia mbaya, mwenye madhaifu yanayojulikana kwa wazi katika jamii. Imagine vikao vingekaliwa na ndugu, mashangazi, wadada, wakaka, wangesema haiwezekani, hatuwezi kumleta huyu mtu kwenye familia. Lakini kumbe Mungu alikuwa nyuma yake, alikuwa kuna kusudi ameliweka ndani ya huyo mtu ambaye leo unamwona kwamba hafai kuwa sehemu ya familia yetu, mtu ambaye unasema hafai kuwa sehemu ya maisha yangu. Lakini kumbe Mungu alikusudia. Mungu kuna kitu amekiweka ndani ya yule mtu, na Mungu ana jambo ambalo anataka kumtumia yule mtu kwa ajili ya kufundisha jamii. Lakini pia yapo mahusiano ambayo mwanzo wake ulikuwa ni mzuri mno.
Wenye kuvutia, na watu wakatoa michango, watu wakatoa, wakasherekea, watu wakavaa na sare, wakaingia gharama kubwa, lakini mwisho wa hao watu ukawa mbaya mno. Mfano ni mzuri tu, unaona ni mfano ambao hauzungumzii habari ya ndoa na familia, lakini angalia jinsi ambavyo, mfano tu wa haraka, jinsi Yuda Iskariot, jinsi alivyokuwa na Yesu. Unaweza kuwa walikuwa marafiki, alikuwa ni mwanafunzi katika msafara, alikuwa ni mtu anategemewa, lakini angalia mwisho wa mahusiano yao, mwisho wa ukaribu wao, mwisho wa ile familia ya wanafunzi 12 ulikuwaje? Ulikuwa ni sio mzuri kwa Yuda. Kwa sababu gani? Tunajua kuna uwezekano mambo yakaanza vizuri, lakini mwisho ukawa ni mbaya. Kuangalia sana usije ukafurahia mwanzo mzuri pasipo kujua ya kwamba unamhitaji Mungu ili akusaidie kufika mwisho mzuri. Kwa sababu unaweza ukaanza na vifijo na nderemo, lakini kweli ukaenda safari hiyo bila Mungu, na ukapita kwenye magumu bila Mungu, ukapita kwenye changamoto bila Mungu. Ni vema vizuri kabisa ukapita kwenye changamoto na mambo magumu katika maisha yako, lakini ukiwa na Mungu. Ukapita kwenye familia iliyo na changamoto, lakini nenda na Mungu. Ukapita kwenye ndoa ambayo ina changamoto, lakini kaa na Mungu. Tunamuona kabisa kwa mfano Yusufu alipita kwenye familia ambayo ilikuwa na changamoto sana, lakini alienda na Mungu. Angalia Abigaili, alikuwa na mume ambaye kabisa Biblia inatuambia, Daudi anasema alikuwa ni mpumbavu, lakini yule mwanamke alipita na Mungu, lakini alikuwa na busara. Na kuonyesha hivi ili uweze kujua ya kwamba familia haijengwi kwa sababu una nguvu na mabavu. Familia haijengwi kwa sababu wewe una hela. Familia au ndoa haijengwi kwa sababu wewe ni mzuri. Familia haijengwi kwa sababu wewe pengine ndio breadwinner. Wewe sio sababu pekee ya hiyo familia. Familia inajengwa kwa sababu ya uwepo wa msaada na ukuu pamoja na help ya Mungu katika maisha ya mtu mmoja na maisha ya mtu mwingine. Tukifika mahali hapo, inatusaidia pia kujua ya kwamba hatuna haja ya kujiona mimi mwanaume ni bora sana na mimi mwanamke ni bora sana, au mimi mwanaume ndio bora sana na mwanamke si bora sana. Ukianza kuwa na macho ya namna hiyo, ujue kuna kitu unakiirritate katika ufalme wa Mungu ambacho adui anakijua. Ukikiendeleza namna hiyo kujiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine, kuna asilimia kubwa shetani akatumia huo mlango kukujeruhi, huo mlango kukutesa, huo mlango kuruhusu magomvi ya kila namna. Ninakueleza hili ili iweze kusaidia. Kila mmoja ana thamani kwa mtu mwingine. Hapa tunajifunza wazi kwamba jambo moja, kwamba shetani anapoona familia na ndoa ziko kwenye amani, hutafuta namna ya kuondoa hiyo amani, furaha, upendo, ushirikiano pamoja na ustawi. Ndio maana unaweza ukaona watu wanaanza vizuri kabisa, unaweza ukaona wakimwacha Mungu pembeni, au pengine shetani akipata nafasi anavuruga kwa 100% kiasi ambacho unaweza ukasema kwa nini nilikutana na huyu mtu. Lakini nikutie moyo ya kwamba Mungu analo kusudi. Kabla hujaanza kusema kwa nini, hebu mtafute Mungu. Kaa msalabani kwa Mungu. Tafuta, kama hata ni sadaka unatoa kwa ajili ya misaada mbalimbali, isemee na neno kwa ajili ya maisha yako, ya uhusiano wako ulionao na mwenzi wako, rafiki yako. Mungu anayo njia, nikuhakikishia, anayo njia. Hata kama unaona umechoka sana, Mungu anayo njia. Shetani hanaga njia nzuri, lakini Mungu anayo njia. Kwa maelezo haya natamani tu uweze kuelewa kuwa wapo watu ambao tunaishi katika familia, mahusiano au ndoa ambazo zina msingi tofauti tofauti. Lakini pia wapo ambao ndoa au mahusiano yao yamefikia mwisho kabisa kwa sababu ya migogoro kadha wa kadha katika maisha yao. Mambo ambayo ni muhimu sana ambayo ningetamani kukukumbusha katika vyovyote ulivyopita, aidha una misingi tofauti au una pengine una migogoro, lakini jua haya mambo yafuatayo yatakusaidia kukujengea mtazamo mpya. Moja, sio bahati mbaya kukutana na uliyekutana naye. Natamani nikuhakikishie, sio bahati mbaya kukutana na uliyekutana naye. Sio bahati mbaya kabisa Kwa sababu iwe ni kwa uzuri, iwe ni kwa ubaya, lakini kuna makusudi ya Mungu nyuma ya huyo mtu unayemwona ni mbaya sana leo, unayemwona ni kichefuchefu sana leo, unayemwona leo yani hana hata hadhi ya kuwa na wewe. Lakini nikwambie, kuna kitu Mungu amekiweka kiko nyuma ya hicho kitu unachokiona hakifai leo, kwa sababu kuna kitu Mungu alikikusudia. Ndio maana aliwaruhusu. Kwa nini wewe ukuruhusiwa na mtu mwingine ukaruhusiwa na huyo mtu? Liko kusudi. Mithali mlango wa 14 mstari wa 4 anasema, Mithali 14, 16, 14, Mithali 16 mstari ule wa 4 anasema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Hata wabaya kwa siku ya ubaya. Sio kwamba hawapo, lakini kwa sababu Mungu ameweka hata wabaya kwa siku ya ubaya wake. Maana yake kuna kusudi kwa nini ameweka, kwa nini amekukutanisha, kwa nini uko na huyo mtu ambaye unamuona ni kichefuchefu, kwa nini uko kwenye hiyo familia unaona hakuna maendeleo, kwa nini uko kwenye hiyo familia ambayo unaona wanakuchukia, kwa nini uko kwenye familia ambayo huoni kama wanakusaidia. Kuna kusudi la Mungu. Kila kitu kina makusudi. Maana yake tunapokutana na ubaya au tunapokutana na watu wabaya, fahamu kuwa hawakuwepo jana au wapo leo kwa sababu yoyote mbaya. Wapo kwa sababu Mungu ameruhusu wawepo kwa sababu yako wewe unayeuona huo ubaya. Jambo la muhimu hapa ni kujipa nafasi ya kujifunza unachotakiwa kujifunza kupitia ubaya au kupitia huyo mtu mbaya au kupitia hayo mazingira mabaya unayoyaona. Lakini jambo la pili, sio bahati mbaya kuzaliwa na wazazi wako uliozaliwa nao. Sio bahati mbaya. Kuna watu wanasema, kwa nini nilizaliwa kwenye familia ya watu weusi? Kwa nini nilizaliwa na mama mfupi? Kwa nini nilizaliwa na baba huyu yuko mweusi au huyu baba pengine wa ukoo fulani? Sio bahati mbaya ndugu yangu, nikwambie, sio bahati mbaya. Hiyo familia Mungu alijua kwa nini aliruhusu uzaliwa hapo. Angalia Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5. Yeremia 1:5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimeweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekusomea mstari ili uweze kuelewa kwamba huoni mahali Mungu akitaja aina ya wazazi waliomzaa Yeremia, kwamba ni kabila gani, kwamba ni taifa gani, kwamba ni matajiri au ni maskini, wazungu au Waafrika. Huoni hicho kitu. Yuko specific kwa ajili yako wewe. Anasema tunachokiona hapa ni kwamba Mungu anamuonyesha Yeremia kwa mpango wa maisha yake ulikuwepo hata kabla ya fikra za, ulikuwepo kwenye fikra za Mungu hata kabla hajawajua wazazi ambao Mungu aliwatumia wamzae yeye. Kwa hiyo hauna haja ya kulalamika aina ya mzazi au aina ya baba au mama ambaye amekuzaa. Hauna haja ya kulalamika juu ya hilo. Kikubwa ni kuendelea kusema, Mungu, ninajua nimezaliwa, nimetoka kwenye familia, umenikusudia nini? Natamani hata na mimi ninakoelekea, Mungu nishike, niende pamoja na wewe. Haijalishi ni familia gani uliozaliwa, Mungu akiamua kukunyanyua atakunyanyua. Haijalishi watu uliotokana nao. Acha kufikiria hivi vitu, vinakupotezea muda. Jikubali na thamini ya kwamba Mungu anajua, anayo mipango mizuri mpaka akaruhusu uzaliwe katika nchi uliozaliwa, familia uliozaliwa, ukoo uliotoka. Hivi vitu vingine vyote ni vya kijamii ambavyo tunajaribu kuuliza, sijui huyu mrefu, huyu mwembamba, ni Mchaga, huyu ni pengine Makonde, huyu ni Mnyakyusa, huyu pengine Mgogo. Hivi ni vitu vya kawaida vinatokea. Kwa hiyo hakuna chochote kinachozuia au kinachofanya tufike mahala tuanze kujiona hatufanikiwi kwa sababu sisi tulizaliwa kwenye wazazi fulani. No, usikosee hilo kosa. Mungu alikuwa anakujua hata kabla hajakuleta duniani. Jambo la tatu, ndoa na familia yenye imani kwa Mungu ni adui wa shetani. Jambo la tatu, ndoa na familia yenye imani kwa Mungu ni adui wa shetani. Ndoa ya namna hii au mahusiano yoyote au familia yoyote, ukiona unamwamini Mungu, unamcha Mungu, fahamu ya kwamba shetani ni adui yako. Hii yote ni kutokana na kwamba mambo yote mazuri yanayoimarisha na kuunganisha familia na ndoa, yote mazuri ni tabia za Mungu. Kwa mfano, upendo. Upendo ni kiunganishi kikubwa sana kwenye familia na ndoa. Utu wema, upole, uvumilivu, adabu, kuchukuliana, kuaminiana. Unaona, ni vitu ambavyo shetani hana.
Hizi sio package ambayo adui anazo. Hizi ni package ambazo zinamtafsiri Mungu katika maisha na ufalme wake. Kwa hiyo unapojua kabisa wewe unamwamini Mungu, kumbuka adui hatakupenda. Hatapenda ucheke na mwenzi wako, hatapenda ucheke na mchumba wako, hatapenda ufurahiane na ndugu zako, hatapenda uwe na ukaribu na watu, marafiki na jirani zako. Atatafuta namna yote ya kuharibu huo uhusiano ili ifike mahali usiwe na uhusiano mazuri, usiwe na amani katika maeneo unaishi. Lakini jambo la mwisho na la nne ni uimara wa ndoa na familia hutokana na jambo moja tu, ushirikiano. Uimara wa ndoa na familia hutokana na jambo moja la muhimu sana, ushirikiano. Mwanzo 2:18 inaweka bayana kwamba maisha ya familia na ndoa ni ushirikiano usiokuwa na mwisho. Ukiona umefika mahala umeanza kujiona unajiweza peke yako, wewe una mume lakini hutaki kushirikiana na mume wako, umefika kiwango kwa sababu una hela, kwa sababu una elimu, una cheo. Au wewe ni mwanaume kwa sababu una nguvu na misuli, ni mtu ambao unaonekana watu wanakuheshimu katika jamii na una sauti, ukikemea hivi watu wanakaa kimya. Ukijiona namna hiyo kwamba huhitaji ushirikiano, ujue kabisa uko katika hatua hatari ya kuua kitu kizuri ambacho Mungu alikiweka, ambacho pengine ni ndoa yako au ni familia yako. Kwa sababu Mungu alitengeneza kwamba watu tushirikiane bila kukoma. Yaani ukija kufika mahali ukaanza kuona huhitaji ushirikiano, wewe una shida. Omba Mungu akusaidie hiyo shida itoke. Na hapa natamani uone kabisa Mungu aliona wazi kuwa mwanadamu hatakiwi kuishi pasipo kushirikiana na wengine, pasipo kusikilizana na wengine, pasipo kushauriana na wengine, pasipo kuwaamini watu wengine. Ndio maana Mungu anasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tamaduni, miiko pamoja na mila ni matokeo ya namna tunavyojipangia kuishi hapa duniani au hapa ulimwenguni, lakini sio kwamba hivyo ndivyo pekee vinavyotufanya au kuqualify kwamba ndio vinavyofanya mahusiano pamoja na maisha ya ndoa na uhusiano wetu pamoja na familia ujengwe. Lakini kiukweli, kitu cha kwanza, kabla tamaduni hazijawepo, miko haijakuwepo na mila, Mungu aliona ni muhimu tushirikiane. Ingawa mara nyingi tumeona tamaduni, miko na mila ndio misingi pekee ya kuimarisha ndoa, kuimarisha mahusiano, kuimarisha familia. Tumepita kwenye hayo mazingira, unaona kabisa mimi kama Mnyakyusa, kikwetu hatutakiwi mwanamke pengine akusalimie ukiwa unasimama. Hivyo ni vitu ambavyo unaona kabisa vimetengenezwa, lakini huoni kabisa vikiwa na mchango 100% wa kuweza kuhakikisha kwamba familia na ndoa vinaweza kuwa imara. Lakini hao watu wakiweza kushirikiana, unaona kabisa kuna nguvu mpya inazaliwa ndani yao. Na ningetamani kusema sio vibaya, tamaduni na miiko sio kitu kibaya, mila sio mbaya, lakini tusizitumie, tusizione kwamba ndio kitu pekee kinachoweza kuimarisha. Nikwambie, unawezekana umekutana na mtu ambaye sio wa mila yako, sio wa tamaduni yako, sio ukoo wako, sio kabila lako. Unawezaje kujua vitu vya kwake? Kumbe kitu kikubwa kikubwa zaidi ambacho ni cha muhimu ni ushirikiano. Na Mungu anataka tushirikiane, ndugu zangu. Mungu anataka tushirikiane. Uko kwenye familia, wewe ni ndugu, wewe ni kaka, wewe ni baba, wewe ni dada. Shirikiana na ndugu zako. Wewe ni rafiki, shirikiana na rafiki yako. Wewe ni jirani, shirikiana na jirani yako. Usiishi yale maisha ya kusema kila mtu na cha kwake. Mungu hakutegemea wala hakutuumba ili tuishi maisha kama wanyama. Hata wanyama wenyewe wana ushirikiano. Wakati mwingine tunaweza tukaona kama hawana ushirikiano, lakini wana ushirikiano. Nipende tu kuhitimisha napomaliza kwamba tunahimizwa kusema kwamba mwanamke na mwanamke waliumbwa ili washirikiane, wawe katika umoja, wapendane katika kujenga na kuimarisha mahusiano ya kifamilia. Kwa hiyo moja, washirikiane katika kujenga familia, ndoa, undugu, urafiki, ujirani. Mungu alijua, anatufahamu, alitutengenezea tuwe na ushirikiano ili kujenga bonds zilizo very strong kupitia ushirikiano. Tunasoma katika Wafilipi ninapomaliza 2:3, nasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umesema nasi katika siku ya leo. Utukufu na heshima vikurudie wewe. Ninamweka mikononi mwako mtumishi wako huyu, msaidie, mwezeshe. Yawezekana saa hii anatafakari. Mungu, ninaomba neno hili lisiwe confusion. Neno hili na somo hili liweze kuturejesha na kutufanya tuwe pamoja kama familia ya watoto wako, kama familia ya watu tunaokutegemea wewe. Katika jina la Yesu Kristo, ninambariki mtumishi wako huyu ya kwamba Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini. Amen.